Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wenu Sheikh Muriithi wa Kenya, na kuombeni mlaiki, mshare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Muriithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Hapa nina, ama hii ni namba 2 ya majibu kwa mchungaji mpotoshaji muongo ambaye anaitwa Francis Ndacha. Sawa ndugu zangu, na hili ni radi kwake yeye, asikilize kwa makini majibu ya kielimu ambayo ninataka kumpa huyu ndugu yetu. Waislamu tusipokuwa makini na yeye atapoteza watu wengi sana, kwa sababu yeye anachokitaka ni kuwakosoa mashehe ili mashehe waonekane kwamba ni waovu, ili mashehe waonekane kwamba ni wajinga, hawajui kitu, alafu yeye apate cheo kupitia hawa mashehe. Na wengi sana wanataka umaarufu, sawa? Yani huyu mchungaji anataka kuwa maarufu, yani anataka umaarufu kupitia migongo ya mashehe zetu, na tunatakiwa tumtazame kwa makini sana, inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Mimi namjibu kwa mada hii ya majini. Haya ni majibu namba 2. Huyu mchungaji alipoanza tu katika maneno yake alisoma hadithi kutoka katika kitabu cha Lulu wal Marjan ukurasa wa 1712. Sawa. Hii hadithi amezoea sana kuisoma, na hii hadithi inapatikana katika kitabu kingine cha Riyadhu Salihin, ambapo hicho kitabu ninacho hapa, hiki kitabu cha Riyadhu Salihin, lakini ukurasa unaweza ukapata katika kitabu hiki ukurasa wa 503. Ukurasa wa 503, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ukurasa wa 503 Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikilizeni kwa makini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kapokea wa an Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhuma qala, hadithi kutoka Abdullah bin Umar bin As, radha Allah ziwe juu yake, kala anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna Allaha la yakbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu haichukui elimu.